Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
E bwana, kuelekea mchezo wa klabu bingwa, bado tunasema hii ni wiki ya klabu bingwa, na hapa niko na NAZARETH UPETE ataenda kutuangazia habari ambazo yeye anafahamu zaidi kuhusiana na mchuano hii. Tunaona Young Africans yupo kule South Africa anaenda dhidi ya Mamelodi ambaye atakuwa mwenyeji wake, lakini Simba Sports Club naye yupo kule Misri Cairo, ambapo mwenyeji wake atakuwa ni Al Ahly. NAZARETH, mambo vipi?
Shwari kwema.
Kwema kabisa, mzima.
Alhamdulillah, karibu.
Saumu inaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Na shemeji? Wifi.
Hakuna. Hayupo.
Jamani, kwa nini mbona Kazania hakuna?
Hamna, ndio hayupo yani. Yani hayupo kwa sababu hayupo.
Jamani, Ramadhani hii inaisha hivi hivi?
Alhamdulillah, Ramadhan inaisha. Wakati mwingine unatamani Ramadhani ingeendelea maana maovu yamepungua pia, alhamdulillah. Nafikiri vingine vinawasalia ni ziada tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Ramadhani moja kwa moja tuanze kwanza pale South Africa pale Young Africans majira ya saa 3 kwa saa za kwetu sisi huko atakuwepo pia pale dimbani. Una lipi la kuzungumza pia, unaona mchezo utakuwa namna gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ambayo kila mmoja pengine anatamani kuwa sehemu ya mashuhuda kwa sababu inakwenda kuhusianisha timu ambayo ni most favorable kwa ajili ya ubingwa ya CAF Champions League kwa maana ya Mamelodi Sundowns Heavyweight ambayo amekuwa na performance bora kwa siku za hivi karibuni dhidi ya timu ambayo imekuwa na surprise za aina yake kwenye michuano hii kwa maana ya Young Africans. Nasema ni mechi nzuri pia kwa sababu mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya kutokufungana. Kwa hiyo tunataraji mchezo mgumu, mchezo mzuri ambao utakuwa na mazingira tofauti na ule wa mwanzo, lakini pia utakuwa na ubora mkubwa kwa maana ya mbinu za walimu pamoja na utekelezaji wenyewe wa mbinu hizo ambao wachezaji watakuwa wanaufanya kwa dakika nyingi kiwanjani. Kuna wakati ambao kwenye mpira huhitaji tu kuwa na timu bora, bali unahitaji timu bora ambayo wachezaji pia wameundiwa mpango kazi mzuri na wanautekeleza kwa ufanisi vile vile. Ukifanya hivyo, una nafasi kubwa ya kuweza kuishinda mechi na ukaweza kushinda matokeo ya jumla, kitu ambacho kwenye aggregate oriented games ni muhimu zaidi kwa sababu unasonga kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu ya aggregate utakayokuwa nayo.
Lakini katika michuano hii wengi wameitolea sana mchuano dhidi ya Young Africans na Mamelodi Sundowns ambao wanasema Mamelodi Sundowns wao wana rekodi nzuri sana hasa wanapokuwa nyumbani. Sasa tunaona Young Africans tayari alishindwa kujihakikishia alama tatu akiwa nyumbani, na kama ulivyosema ni mchezo mpya. Upande wa Mamelodi nadhani utakuwa ni namna gani leo?
Nafikiri sio issue ya records. Records zipo ili zivunjwe na Mamelodi haina record kubwa hivyo kwa sababu wameshawahi kuondolewa nyumbani mara mbili. Wameondolewa pale pale na Petro de Luanda, wameondolewa pale pale na Wydad Casablanca. So the issue sio records, the issue ni namna gani ambavyo hizo records zinakusaidia wewe tukaweza kujustify kwamba hiyo ndio standard yako. Mamelodi hajaset standard kwenye Champions League ya kutisha hivyo zaidi ya kuchukua ubingwa mwaka 2016. Tangu hapo hajawahi kufika tena walau finali. Hatua ya mbali aliyofika ni nusu finali, lakini muda mwingi anaishia robo finali na kuna wakati aliondoka pia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo sio timu ya kuogofya kwenye records kama ambavyo wengi wanazungumza. Kwenye records ni timu ya kawaida sana, lakini kinachosalia kwenye uhalisia ni timu ambayo imeimprove na ina hatua kubwa sana miongoni mwa timu ambazo zinapigiwa upatu wa kutoa taji hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo standard walioiset Young Africans na standard walioiset Mamelodi kwa siku za karibuni haijapishana sana. Nafikiri kwa sababu Young Africans alikuwa upande wa shirikisho, Mamelodi alikuwa upande wa CAF Champions League, ndio tofauti mkubwa uliokuwepo, lakini within a pitch inabaki kuwa mechi ngumu kwa Young Africans kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Mamelodi.
Kama Young Africans atalazimisha kufika dakika za jioni washindwe kufungana na kwenda matuta, unafikiri kati ya Williams na Diarra yupi zaidi anaweza kuokoa timu yake kwa upande huu?
Nafikiri kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty huwa haitazamwi tena kwa goalkeeper. Ni principle ya upigaji wa penalty ambayo Waarabu wengi wanaitumia kwamba shinda za kwako kwanza. Kwa hiyo mwenye wapigaji wazuri ambao watakuwa na ufanisi kwenye kupiga ndio ambao wataanza kuweka mazingira hai ya wao kuweza kusonga mbele. Swala la upigaji wa penalty linabaki kuwa kwa wao zaidi wapigaji. Kipa huwezi ukasema kwa nini hakudaka, tunasema tunampongeza kidaka, lakini hatuna swala la kwa nini hatukudaka, tuna swala la kwa nini hatukufunga. Kwa hiyo Ronwen Williams na Djigui Diarra ni makipa wazuri, lakini nafasi ya kuibeba timu ipo kwa wapigaji kwanza kabla ya wao wenyewe. Yeah.
Young Africans wamekuwa wanajihakikishia kwa sababu ya mchezaji wao ambao walimkosa mchezo wa kwanza Pacome, na mwingine pia alikuwa ni Aucho, wanasema labda wanaweza kwenda kupata matokeo zaidi.
Wachezaji ni muhimu na ni wachezaji ambao wameonyesha potential yao kwa msimu mzima mpaka sasa hivi, lakini swala la namna gani ambavyo watatumika itategemeana pia na mwalimu, setup yake itakuwaje. Mimi siamini kama wote wawili wanaweza kawa wameshatosha kwa ajili ya kuweza kutumika kwenye mchezo huu, hasa kwa Pacome na Atula Kwasi yao. I do expect Khalid Aucho anaweza karejea, lakini sioni haraka hiyo ya kumrejesha Pacome Zouzoua ama Atula Kwasi yao, sioni hiyo haraka ikifanyika hivyo. The rest ni mwalimu tu kujaribu kutengeneza timu ambayo inaweza kaja kumpa matokeo ya ushindi na ikaweza kaja katengeneza rhythm nzuri ya kucheza, lakini wachezaji kukosekana ni kitu cha kawaida. Sasa mwalimu anazibaje pengo lao? Ndio hapo ambapo anaweza pakaamua zaidi Young Africans wao kwenye mazingira gani.
Ndio. Lakini pia turejea kule Cairo, tunaona Simba naye majira ya saa 5 naye atakuwepo dhidi ya mpinzani wake Al Ahly, na tayari katika listi ile Simba peke yake amepoteza mchezo akiwa nyumbani.
Ni mechi ngumu kwa Simba, haihitaji uwe na akili kubwa, inahitaji akili ya kawaida tu na akili ndogo, ufikiri wa kawaida uweze kujua kwamba Ahly anayecheza na Simba ni timu kubwa zaidi barani Afrika, ni timu yenye mafanikio zaidi barani Afrika na historia haichezi, lakini kwa Ahly ile ni standard yake, kwamba yeye mwenyewe kwenye akili yake anajua kuna stages akifika huwa hafanyi makosa, kuna stages ikifika yeye na taji lake anaanza kulipigia upatu pale na hesabu zake pale. Robo finali knockout ambayo kwa Ahly anahitaji kushinda kwa lazima, atalazimisha ashinde ili aweke mazingira sawa kwa ajili ya yeye kwenda kuendelea na stages zinazofuata. Ndio maana I do believe pamoja na magumu mengi ambayo tunaweza tukayazungumza, lakini bado yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ya ushindi.
Okay, sawa. Pengine kocha Benchika mpaka sasa unafikiri kwa mfumo wanaotumia anaweza kwenda kupata matokeo?
Inawezekana kabisa, kwa sababu ni swala la wachezaji wana implement vipi falsafa ile anayoitaka. Walimu wameshatengeneza timu inacheza na tuliona hata kwenye mchezo wa kwanza. Kinachosalia ni wachezaji kutumbukiza mpira wavuni. Wakishautumbukiza mpira wavuni, hesabu zingine zote ni rahisi sana kuweza kuzifanya vile ambavyo wao wanahitaji. Swala ni mpira uingie wavuni.
Mpaka sasa wanasema Simba hana striker. Na tukitazama mchezo wa juzi, tatizo tuliliona likiwa wazi kabisa.
Waliopo ndo hao hao, hakuna usajili mwingine unaweza kufanyika kwa sasa. Kwa hiyo ni swala la mwalimu kuwatumia waliopo kulingana na mahitaji, kwa sababu huwezi kusema kwamba wanatakiwa kutafuta striker wakati leo ndo wanacheza. Yaani mechi yao ni leo usiku, hawawezi kusajili mtu mwingine sasa hivi.
Yes.
Waliokuwepo ndo wanapaswa kutumika kulingana na mahitaji ya mechi yenyewe. Ni swala la mwalimu kuwasaidia hao waliokuwepo ambao hawajawa na huo ubora mkubwa waweze kuonesha huo ubora ambao tulikuwa tunauhitaji ama tulikuwa tunautarajia.
Pengine unaweza kutuambia labda katika mchezo wa Simba leo mchezaji gani labda ambaye alikosekana kwa mchezo uliopita anaweza kuleta leo madhara zaidi kwa Al Ahly, labda anaweza kocha akamchezesha?
Yaani wa Simba?
Yes, ambaye mchezaji hakucheza, huenda leo akicheza anaweza kuleta madhara zaidi.
Kwa Simba waliocheza ndo wale wale. Yaani hatutarajii mabadiliko yoyote.
Kwa hiyo katika benchi
Mwalimu, nitanukuu tu kauli ya Benchika ili mimi nisiwekewe maneno.
Yes.
Mwalimu Benchika baada ya mechi nilimuuliza kwa nini alifanya sababu ya Onana, akasema hata ingekuwa wewe usingemuingiza mtu yoyote kwa sababu tuna kikosi finyu, tuna kikosi chembamba ambacho hata mimi nikigeuka kwenye benchi sometime naishiwa nguvu. Sasa mimi sio mimi nimenukuu tu maneno ya Benchika, tuishi kwenye maneno yake. Labda kwa Ahly ndio inaweza kuwa tofauti kwa sababu baadhi ya wachezaji hawakucheza mchezo ule au wanarejea. Aliou Dieng anaweza sicheze leo lakini amerejea. Mohamed El Shenawy amerejea, hatacheza leo lakini I'm so sure kwamba Shenawy karejea. Lakini pia Wessam Abou Ali amerejea na hatacheza kwenye mchezo wa hii leo. Kwa hiyo sioni tofauti yoyote kubwa.
Lakini unaiona nafasi ya Simba leo kushinda dhidi ya Al Ahly?
Absolutely ipo kwa sababu this is a football. Football is a game of margins and errors. The way ambavyo unatengeneza nafasi, the way ambavyo una commit makosa, ndio the way ambavyo pia unaadhibiwa. Kwa hiyo sioni ugumu wa kuweza kuzungumza kwamba haiwezekani. Kwenye football hatuna haiwezekani, tuna ni ngumu. Ndio maana naamini kwamba ni ngumu lakini inawezekana.
Bwana, mimi nigusie kwa mchezaji mmoja Saido. Wengi wanasema akili nataka mwili hautaki. Wewe kwa mtazamo wako Nazareth, unafikiri Saido kitu gani anakosa zaidi?
Anachokosa Saido ni kutoachia mpira kwa wakati. Hicho tu. Nafikiri amekuwa na over dribbling. Kwenye mazingira ambayo unahitaji yeye kama mchezaji aamue kuachia mpira, yeye ndo ana dribble. Kwenye mazingira ambayo unahitaji apasie, yeye ana shoot.
Kwenye mazingira unayohitaji shoot, yeye anaweza kapasia. Hicho tu.
Na yes, na Clatous Chota Chama?
Hana dosari. Chama amebaki na mchezo wake. Kinachosalia ni wenzie, je, wanamsupport yeye kuonesha ule ubora wake. The rest ni kwamba ni wao wenyewe ambao wanahitaji tu kuweza kuimarisha viwango vyao ili wale wengine pia waweze kuflow kwenye njia zao.
Lakini pia tunaona Kibu naye hatulii pale mbele kwenye umaliziaji.
Ya mwisho hii, sivyo?
Yes.
Kibu Dennis sio mchezaji mbaya, lakini bado hajawa mchezaji mkubwa.
Sio mchezaji mbaya lakini
hajawa mchezaji mkubwa, si mchezaji wa kumtegemea kwamba eti Simba leo inahitaji kampeni yao ifanikiwe afu imtegemee Kibu Dennis. Haiwezi kuwa sawa kwa sababu ana makosa mengi, na Ali Maaloul ambaye alikuwa anakabana naye alizungumza kwamba ana safari ndefu ya kuja kuwa bora. Ni kwamba yeye ana hard working, anajituma, anajitihada, anafanya kila kitu, lakini swala la unafanyaje baada ya kuwa na huo mpira, unafanyaje baada ya kuchukua huo mpira, umeuchukua mpira ndio sawa, tunakubali, lakini nini kinafuata baada ya hapo? Hauoni hicho kitu. Ndio maana I do believe kwamba hata wenzie watakuwa wanaumia na hicho.
Basi tumaliza na neno la mwisho kwenye vilabu hivi viwili ambapo baadaye sasa vinakwenda kupasuka, naweza kusema si kupasuana.
Nawatakia kila la heri, lakini mashabiki wasiende na matokeo yao, waende wakaenjoy mpira. Wameshapigana vya kutosha stages walizofika, ni matamanio ya timu nyingi kufika. Kama itatokezea wakasonga, he wallah. Kama itatokezea wakapoteza, ni sehemu ya mpira wa miguu ambayo tunapaswa kuheshimu vile vile. Otherwise nafikiri ni mechi nzuri ambazo tunazitarajia.
Okay, mimi nikutakia kila la heri. Nadhani baadaye utakuwa kwenye paza sauti.
Naam, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kheri na uzima, nafikiri nitakuwepo.
Okay, sawa, shukrani sana.
Shukrani pia.
Asante. Mtazamaji, huyu ndo NAZARETH UPETE ambaye yeye alikuwa anatuangazia mawili matatu kwa mtazamo wake anavyoona katika viwanja vya South Africa pale kwa Madiba, lakini pia kule Misri Cairo kule ambapo watakuwa Simba na Al Ahly, lakini pia hapa South Africa atakuwepo hapo baadaye saa 3 Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wao wanasema ni swala la muda, uendelea kusubiri, muda ukifika ndio utaongea nani atakuwa mshindi na nani atapenya. Sasa maana leo ni matokeo ambayo yanaenda kuamua nani anaingia nusu finali. Langu jina Cosma Constantino Sports Lady, na hakikisha nakupa habari za kimichezo, lakini na hii ni Samio Love TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Samio_tz. Tupo chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Sapphire Gin ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na TBS. Usisahau kutumia hichi kinywaji, kinakupa faida mbalimbali. Mimi langu jina Cosma Constantino, karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.